Karibu sana kwenye studio zetu za DB Media na kwenye shughuli yetu nzima ya usanii na sanaa, tuko na mcheza santuri ambaye ni DJ Marsh. Tuko naye kwenye studio zetu na tutakuwa tunaandamana naye moja kwa moja kwenye exclusive interview moja kwa moja. DJ Marsh, karibu sana ndani ya DB Media.
Yes, asante sana.
Yes. Tungependa kufahamu labda DJ Marsh ni nani?
Yeah, asante sana. Kwa majina ni Marsh The-Deejay. Yeah, pale social media kila mahali majina yangu ni Marsh The-Deejay.
Labda tuelewe safari yako ya mziki imekuwa namna gani tangia unaanza hadi mahali ambapo umefika?
Yeah, nilianza hii shughuli ya DJ ni kama talent.
Kama talent.
Yeah, nikiwa pale nilianza nikiwa primary school.
Naam.
So nilikuwa nikiona wale wa ma DJ, DJ Lighter, DJ Kim, Nick D wakifanya mambo yao pale, nikasema pia mimi siku moja
Okay. Mm. Yes. Ehe. Nitamani nikuwe kama hao, na ndo hivyo ukaanza kazi nzima ya uDJ.
ya pole pole tu.
Ehe. Marsh, wakati unaanza uDJ labda ulikuwa na miaka mingapi?
Yeah.
Kufahamu kwamba mimi naweza fanya kazi ya uDJ.
Yeah, nikiwa pale primary school class 7, yeah, nilikuwa na zile hisia, yeah.
Mhm. Mhm. Hisia, okay. Mhm.
Sasa nilikuwa nikitumia simu, yeah,
Okay. Okay, zile virtual DJ ni nini, okay.
yeah.
Mhm.
Vile nilimaliza class 8 nikaingia high school.
Mhm.
Yeah, pale high school nikapata as a chance ya kukua ya ya sababu hadi walimu walitambua huyu jamaa huyu, yeah, akona talent.
Mm. Okay. Kufanya. Mhm. Okay. Mhm.
Kidogo kidogo hivyo nikapewa mkubwa wa entertainment na bado niko form 1.
Mhm. Shule. Hapo ni secondary school.
Yeah, yeah.
Okay.
Ndio pale nikaanza kupata chance, kupata laptop kule shule.
Mm. Okay, ukaendelea.
Yeah,
Okay, so ni kitu ambacho umeanza ukiwa chini kabisa from scratch.
yeah,
Ni kitu ambacho ulianza ukiwa mdogo na ukakibeba vivyo hivyo mpaka wakati watu wengine wanakuja kutambua kwamba uko na talent na unaweza fanya kitu kama hicho. Hiyo nimekuwa ni safari kubwa zaidi, manake kuna hata wazazi wanakuwa na hali ya sintofahamu wakati unaanza kufanya kitu kama hicho, wanasema huyu mtoto hataki kusoma, anapotea. Labda wazazi wako walichukuliaje?
yeah. Yeah, swali nzuri sana hilo.
Yes.
Yeah, pale naweza sema mamangu amenisupport 100%.
Mhm. Yes. Okay.
Yeah, babangu ni alikuwa akijaribu kusema mambo na shule kidogo, lakini mamangu asema mtoto wangu anapenda music, haiwezi mchanganya, acha tu afanye.
Kabisa.
Yeah, na shule pia wakakuwa wananisupport.
Yes.
Yeah, but mamangu naye alisupport pia.
Mhm. Mm.
Babangu ilifika mahali akakubali.
Okay. Kwa hivyo mtu pekee ambaye alikuwa against a dream yako alikuwa ni mzee, lakini baadaye aliweza kukubali.
Yeah, yeah, alikubali.
Ni kazi ngumu zaidi manake unapatanga like wazazi anaona ni kama anapoteza school fees haswa sana kujaribu kuzungumza na mzazi mpaka anakubali kile kitu ambacho anafanya sio rahisi.
Yeah.
Okay, DJ Marsh, wakati unatoka high school sasa kuingia okay, umemaliza shule, ukaangalia nimemaliza shule na hapo ndo nimekuwa nikifanya mambo na mziki sana, events zangu nimekuwa napiga labda kwa shule tu hizo events kidogo kidogo kama school AGM na vitu kama hizo.
Yes.
Ulianzaje nyumbani ukajua mahali fulani ndo nahitaji kupiga mix zangu sasa?
Yeah, kwanza kabisa nikiwa pale shule.
Yes.
Yeah, unajua wale wanafunzi wenzangu walinitambua, wakanipea support, Hadi nikiwa pale nikafungua account Facebook na ikaanza kupata wale mafans wananisupport.
Mm. Okay. Okay.
Nikiwa shule nilikuwa napata naitwa event.
Okay.
Yeah, kwa shule.
Wakati uko shule. Hey.
Yeah. Kwa naenda naitwa event, naenda nafanya weekend, narudi. Hadi kuna siku, kuna ile moja ile ya disco matanga.
Ehe. Ehe.
Yeah, ikabidi nikatoka shule usiku.
Naam. Uende upige shughuli nzima.
Yeah, shule walijua nimetoka, but kurudi wao kufanya kitu juu walikuwa wananisupport pia.
Okay.
Yeah, yeah,
Au walielewa ni hiyo talent ambayo uko nayo unajaribu kuiweka wazi.
yeah.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo wewe ulikuwa na bahati, naweza sema ulikuwa na bahati, maanake wengi wazazi wao wanakuwa against kabisa, shule pia inakuwa inaipatia mtazamo tofauti kabisa. Wewe ulikuwa na bahati kubwa zaidi. Mtazamaji, DJ Marsh ndio yupo ndani ya studio zetu za DB Media na tunapiga naye story. I'm hoping unaenjoy hii exclusive interview ambaye tuko naye hapa. Kama kuna jambo ambalo ungetamani sana kujua kupitia DJ Marsh, pia unaweza tupata pale kwenye comment section, tuambie unasikiliza ukiwa pande gani na kuna maoni gani kuhusu show yetu ya DB Media exclusive interview ambayo inakujia kila siku ya wiki hapa ndani ya studio. DJ Marsh, labda mtazamaji akitaka kukupata anakupata wapi exactly?
Yes.
Labda kama kuna mahali ambapo unapatikana specifically, uambie mtazamaji wetu leo unapatikana mahali fulani, kitu kama hicho.
Yeah, mimi ukitaka kunipata ni pale Matete.
Matete.
Yeah.
Yes.
Matete Market. Yeah, natulia pale, kuna kilambu kubwa pale.
No.
Nafanya pale kazi ya resident DJ.
Okay.
Yeah. Sasa hiyo ndio ile yangu ya kawaida, but sasa nikipata shughuli ndio natoka.
Okay. Unatoka.
Yeah.
Okay. Na labda kama mtazamaji angependa uende kwa event yake, labda una charge namna gani? Labda kama DJ anatamani kuwa na DJ kwenye birthday yake, DJ kwenye wedding, DJ kwenye cooperative events kama hivyo, labda kiasi ambacho wewe una charge.
For now siwezi sema nishaomoka.
Yes.
Sasa yeah.
Tunaelekea huko. Tambua tunaelekea huko.
Yeah, yeah, sasa ina depend na event, but specifically ikiwa kaa ni club.
Yes. Yes.
Yeah, club mimi kama club iko town, yeah, tuseme Kakamega, Kisumu, Eldoret, Nairobi, Bungoma, yeah, inalipisha for 10K pesa ya chini.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah, 10K hiyo ndio pesa ya chini.
Yeah.
Ikiwa kando kando hiyo ni 5K.
5K.
Yeah.
Analipisha pesa kidogo kama ambavyo umeweza kumsikia, as low as 10,000 Kenya shillings, na pia kama kuna event ndogo anaweza kupunguzia akakufanyia 5,000 ambapo ni very affordable kabisa. Kama DJ, kuna ma DJ ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi, lakini kwa sababu yeye angependa kuwapa services ambazo mnahitaji kwa pesa kidogo, mtafute at DJ Marsh au
Marsh the DJ.
Marsh the DJ, alafu itakuwa ni vizuri zaidi zaidi na zaidi kabisa mtazamaji. DJ Marsh, una balance vipi muda wako wa kazi na muda wako wa nyumbani labda?
Yes. Najua shughuli zangu za DJ ya kwa mara mingi ni usiku.
Naam, usiku.
Yeah.
Kwa hivyo mchana upo na familia.
Mchana nafanya biashara zangu polepole, usiku ndio niingie kazi na DJ.
Oh.
Unless kaa hiyo usiku nipate shughuli ya mchana ndio nitoke. Yes.
Labda advice ambayo unaweza kupatia mtazamaji ambaye ni upcoming DJ pale nyumbani, labda ameanza hivi majuzi na angependa kuwa kama Marsh the DJ, unaweza kumwambia nini?
Kuna wengi sana.
Kabisa.
Ya, mimi mwenyewe naonanga inbox yangu, napata wale ma DJ wanakutext, "Marsh, nisaidie hivi."
Yes.
Yaani hadi hiyo inafanya najua yenyewe niko mahali.
Kabisa.
Yeah, saa kitu naweza waambia, if you are a DJ upcoming, unatamani sana kuwa DJ, jitambue, jitambue na ujaribu kama unajua, okay, unajua siku hizi wengi wako kwa zile sound system, wale wanatembea shughuli za maybe tuseme disco matanga.
Yes. Wanatembea nazo. Yes.
Yeah, sasa unaweza waambia wasiweke akili kule, watembee, unaenda klabu, hata kama utumii ile tuseme ile makali, we kunywa soda, sikiza sikiza ile music DJ mwenye ako pale anacheza.
Kabisa. Yes. Kabisa.
Na unaunda ubeshte na wale ma DJ, unaunda ubeshte, siku moja unamwambia, unamwomba, si eti umwambie akupee pesa, unamwomba ukuje ucheze, ujitambue, uone, ujipime.
Yes. Akupatie. Uko wapi?
Yeah.
Kabisa.
Usikue after ati ulipwe ndio ufanye kitu, no.
Yes.
Kama bado huja make, use money to make money.
Kabisa.
Yeah.
Labda kuna hawa upcoming ambao hawana social media platform, wao ni kucheza tu kwa matanga, labda unaweza waambia nini ndio wakuje wajulikane, manake wakicheza tu kule sidhani kama wanaweza julikana kwa hii century ya sasa. Tuko 21st century ambapo mambo ni internet na kama hivyo, labda unaweza waambia nini?
Yeah. Naweza waambia kwamba ukiunda account na wewe ni upcoming DJ, acha hiyo account ikuwe biashara.
Yes. Kabisa.
Yeah. Usianze kupost mambo na wasichana sijui nini.
Kujichanganya.
Unapost kule mambo na mapenzi sijui umeshika msichana unampost. Hiyo haifai kuweka kwa account yenye unatumia kama kujimarket na kutafuta kitu.
Yes. Naam.
Si ukiweka hivyo one, hata wewe ukifungua hivi utajua huyu mtu is a serious joke.
Yeah. Ni yuko serious kabisa kwenye mambo ya jokes, haelewi ni kipi ambacho anahitaji.
Yeah. Yeah. So account ya you are, if you are serious, wewe sasa ni DJ, acha account ikuwe ya DJ.
Yes. DJ Marsh, event kubwa ambayo umeweza kuhudhuria na ilikulipa pesa ngapi, labda utuambie kama DJ.
Yes. Yeah, event yangu kubwa
Yes.
ilikuwa leo ni ya mwanasiasa, lakini ni sawa tu.
Ehe.
Yeah, alikuwa event imepangwa na Gachagua aliyekuwa naibu rais.
Oh, ilikuwa ni Gachagua. Aha, naibu. Okay.
Yeah, yeye ndiye alikuwa chief guest.
Naam. Guest. Aha.
Yeah. Na mimi nilitafutwa, si eti mimi nilienda nikatafuta hiyo kazi.
Yes, Marsh the DJ alitafutwa.
Yeah, kaambiwa uko recommended, nataka kupee kazi.
Yes.
Na kweli ile siku ilipofika yenyewe nilijua hii kazi ni ya maana, sababu nilitumiwa gari ya all the way from Eldoret, gari kubwa kanikuja likanichukua, tukaenda piga shughuli na walinilipa poa.
Ni kubwa zaidi. Okay.
Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Yeah, ilikuwa pesa mzuri, ilikuwa 50K, 50,000.
50,000. Mtazamaji, unaweza imagine pesa ambazo DJ Marsh analipwa kwenye event kubwa, alafu anataka tu shilingi 10,000 peke yake kwenye event ndogo ambayo unaweza kumuitia, na anafanya services zote nzuri nzuri. Marsh the DJ, labda wapatie social handle zako wakaweze kufahamu, labda mtu anahitaji kupata IG, Facebook, X na mitandao mingine.
Yes. Yeah, pale social media ya mafans wananitambua kama Marsh the DJ. Na kama unijui, kiingia Facebook tafuta Marsh the DJ.
Yes. Marsh the DJ.
Yeah, Utakuwa unanipata pale. Unaweza ni DM tufanye biashara. Yeah. Page yangu ya Facebook iko na 15K followers. Ile ingine nilikuwa na ingine ilikuwa over 40K but ikakuwa hacked. Yeah. TikTok Marsh The-Deejay ama Marsh D. Unajua niko na majina, kuna ile Marsh D ni ya My Entertainment. Yeah, nitafika pale. So TikTok Marsh The-Deejay. Alafu na IG pia unanipata kama Marsh. Oh, IG unanipata at Marsh D 254. Alafu wale wa WhatsApp ama kunipigia simu ni 0740 25 0740 25 82 14.
Labda wakihitaji kupata mix zako wanazipata wapi?
Yeah, mix zangu unaweza zipata pale YouTube at Marsh The-Deejay. Ukisearch Marsh The-Deejay utakuwa unazipata pale, una download. Ama unaingia pale Facebook, kuna group yangu inajiita Team Marsh The-Deejay.
Unaweza kumsikia DJ Marsh kutoka mwanzo wa interview mpaka tunafikia mwisho. Mtazamaji, imekuwa very amazing sana. DJ Marsh.
Yes.
Asante sana kuja Divi Media. Pale Facebook, asante sana followers ambao mmeweza kuincrease, endeleeni kuincrease, mambo itakuwa ni amazing sana. I'm your host King Dantes, na kila siku tutakuwa tunaungana na wewe kuhakikisha kwamba nakupatia habari kama hizi na nyingine mingi zaidi. Asante kwa kujumuika na sisi, tunawapenda sana.